Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote ya Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, kusema za ukweli, ujio wa Zari the Boss Lady umeweza kuibua vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuleta maswali kibao kibao, lakini watu wamekuwa wakimwataki Zari the Boss Lady, lakini wengine wamekuwa wakimsifia Zari the Boss Lady kwa kile kitendo ambacho yeye ameweza kukifanya cha kuweza kuja Tanzania. E bwana, tuwa karibu ama timu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia swala la Zari the Boss Lady kutua katika mikono ya Diamond Platnumz, na wamekuwa wakiongea vitu tofauti tofauti na wakiacha pia maswali tofauti tofauti kwa watu kutokana na ule ujio wake, lakini mashabiki wamekuwa wakisisitiza na wakizidi kuongea kwamba Zari the Boss Lady ni mzee tu na hawezi kumsumbua Tanasha Donna Oketch hata kidogo, kwa sababu siku zote kweli tunajua kabisa Zari the Boss Lady umri kweli umekwenda, na hiyo hapo ndio mashabiki ama fansi wa Tanasha Donna Oketch wamekuwa wakijua hiyo ndio weakness kubwa sana ya Zari the Boss Lady, na wamekuwa wakimwataki sana hapo kwa sababu wanajua kabisa Zari kweli umri umekwenda na hana nafasi tena katika maisha ya Diamond Platnumz. Lakini Zari ni mwanamke mjanja sana, ambapo tunaona kila siku amekuwa akifanya kitu ambacho yeye amekuwa akithinki kabisa kwamba anaweza kukifanya na hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kumstop, kwa sababu Zari anaelewa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya na anatambua ni kwa sababu gani amekuwa akifanya vitu kama vile pale. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akikubalika na watu wengi kutokana na ule umri wake, lakini pia kutokana na tabia zake, na ndio maana amekuwa akiwekewa bato kubwa sana kati yake yeye na Zari the Boss Lady, kwa sababu bato ya Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch haijawahi kutokea na wala haiwezi kulinganishwa na bato yoyote ile, kwa sababu bato hii hapa inaonekana kuwa nzito, kwa sababu kama vile Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady wamekuwa kama wakibalance kitu fulani hivi, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimuunganisha Tanasha Donna Oketch, lakini pia wakimuunganisha Zari the Boss Lady, na hiko ndio kitu ambacho kimekuwa kikitokea sana katika maisha ya Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Lakini haya yote yanatokea baada tu ya Zari the Boss Lady alivyokuja kipande cha. So bwana, ukubwa wa Zari the Boss Lady ama umri ambavyo umemtupa Zari the Boss Lady imekuwa kama vile ni weakness kubwa sana kwake, na watu wengi wamekuwa wakimwataki sana kutokana na ule ukubwa wake, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch awe na fans wengi sana na watu wengi wawe wanampenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko Zari the Boss Lady, kwa sababu ni kama vile ni mtu ambaye anaweza kumudu ile mikiki mikiki ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni bado ana damu changa, ana damu mbichi kabisa. So ndio maana watu wengi wamekuwa wakimwangalia sana Tanasha Donna Oketch awe katika mikono ya Diamond Platnumz, lakini sio Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo bana kimekuwa kikimkosesha sana raha Zari the Boss Lady, na ndio maana tumeona watu wengi wamekuwa wakimsema sana na wakimwataki sana kwa sababu hiyo hapo. So Zari kutotaka kumwongelea Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli, ni ishara kubwa na ni ishara ni nzuri ambayo inamaanisha kabisa Zari the Boss Lady ni mtu ambaye yuko matured enough na anaelewa kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa labda atabwatuka, atabwata kutokana na situation ambayo inaendelea kati yake hapo na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi watu wengi wamekuwa wakithink kwamba kitu hicho hapo kitaweza kutokea tena, kwa sababu Zari the Boss Lady ndio kama vile kashaingia katika maisha mengine tena ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kikubwa sana, lakini kitu hicho hapo kimekuwa kikileta picha tofauti tofauti kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha Donna Oketch. So bwana, siri kubwa ambayo inaweza kuonekana katika suala la Zari the Boss Lady kutua kwa Diamond Platnumz ni kuonekana tu kwamba kila mmoja amekuwa amemisi mwenzake, kuonana, kufanya nini, lakini at the end of the day kikubwa ambacho tunaweza kusema kwamba ni siri kubwa sana, inawezekana maybe ni watoto ambao wameweza kuunganisha tena kwa mara ya pili kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa sababu siku zote bana, mtu akishakuwa na watoto basi tena kila kitu kinakuwa kwa upande wake, kwa sababu kama mtu asingekuwa na mtoto maybe wasingeweza kuonana, lakini siku zote tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameweza kuzaa na watoto wawili na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kila kitu kisingeweza kupeperuka tu from nowhere, bali kila mmoja alikuwa anategemea kama hili ambayo liliweza kutegemea kwa Zari the Boss Lady kuweza kutua katika kipande hiki hapa cha Tanzania, Bongo, Dar es Salaam. So Tanasha Donna Oketch bwana, watu wengi wamekuwa wakihisi kabisa kwamba atakuwa amechukia kutokana na swala hili hapa la Zari the Boss Lady kuja katika kipande hiki hapa cha Tanzania, lakini bana, kwa jinsi watu wanavyomjua Tanasha Donna Oketch, sidhani kama ina ukweli wowote ama ina chochote ambacho kusema za ukweli mtu unaweza kusema eti kwamba it is true kwamba eti Tanasha Donna Oketch atakuwa amechukia, lakini lazima tu utambue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao lazima uelewe kwamba ni watu ambao wanajielewa sana na wana harakati zao. Kwa hiyo asingeweza kuleta mdomo au angeweza kumind kwa small things, kwa sababu kila mmoja anajua the way Tanasha Donna Oketch yupo, na hilo hapo lipo wazi kwa kila mtu ambaye amekuwa akimfuatilia Tanasha Donna Oketch kwa muda mrefu sana, amekuwa vile vile mida yote. Mtazamaji wangu, nina imani kabisa umeweza kupata ile update ambayo wewe ulikuwa ukitamani na ukitaka kuipata. So ni kusihi tu kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho utakuwa una think au unawaza nini au una kitu gani ambacho unahisi kabisa kitaweza kujenga. Ongea kwa lugha fulani hivi ya staha yenye kueleweka, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.